Tuko katika daraja. Daraja hili ni kiungo ambacho kitakuwa kinaunganisha baina ya kitongoji chetu cha Mfuluni na kitongoji chetu cha Sikula. Tunafahamu kuwa kijiji hiki cha Dongo kina vitongoji kadhaa, lakini daraja hili sasa linaenda kuwa ni ufumbuzi wa changamoto iliyokuwa ya muda mrefu, ambapo hapo awali ilikuwa huwezi kutoka kitongoji cha Sikula ukaenda moja kwa moja kitongoji cha Mfuluni. Tunafahamu kwamba kitongoji cha Sikula na wananchi wanaoishi Sikula shughuli zao nyingi sana wanafanyia katika kitongoji cha Mfuluni kwa sababu ndiko kwenye bandari, lakini vile vile ndio kitongoji ambacho kuna bahari. Kwa hiyo tukienda tu kilomita kama 3-4 kutokea hapa ndio kuna ufukwe wa bahari ya Hindi, na wananchi hawa shughuli zao za kila siku za baharini inabidi lazima wafike Mfuluni kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zao. Kwa hiyo serikali yetu iliona changamoto hii. Tatizo hili tulilipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Ametoa fedha katika mwaka uliopita wa fedha 23/24, lakini vile vile tumepata fedha mwaka huu 24/25 kwa ajili ya kukamilisha kazi hii. Kwa hiyo kazi hii ina awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ujenzi wa daraja hili. Daraja hili gharama yake itakapokuwa imekamilika itagharimu shilingi milioni 60. Lakini kuna ujenzi wa barabara inakuwa kama ni ring, tunasema ring road. Tunaunganisha kijiji cha Kilindoni na kijiji hiki cha Dongo kupitia vitongoji vyetu vya Teleni pamoja na Mfuluni kuja moja kwa moja huko Sikula kupitia daraja hili. Lakini daraja hili litakapokuwa limekamilika, baada ya kitongoji hiki cha Mfuluni na kitongoji cha Sikula kuunganishwa, tunakwenda kuunganisha na kata ya Ndagoni kupitia kitongoji chetu cha Mshonzini ambapo ni eneo la karibu sana. Kwa hiyo utakuta shule yetu tuliyojenga kule Sikula vile vile itapata wanafunzi kutoka katika kitongoji cha Mfuluni daraja hili litakapokuwa limekamilika. Kwa hiyo utaona umuhimu mkubwa wa daraja hili, lakini utaona umuhimu mkubwa wa mradi huu. Kwa hiyo sasa hii ring road ambayo tunaitengeneza kutoka Kilindoni itakuja katika vitongoji vyetu viwili vya Teleni pamoja na Mfuluni, itakuja kitongoji chetu hiki cha Sikula kupitia daraja hili, itaunganisha katika kata yetu ya Ndagoni kupitia Mshonzini. Huo mradi sasa wa barabara yenyewe ukiondoa hii ya daraja hili una thamani ya shilingi milioni 351. Kwa hiyo kuchukua milioni 351 na zile milioni 60, mradi mzima utakuwa na gharama ya shilingi milioni 411. Mradi ya Kilindoni pamoja na Ndagoni. Kipekee tuchukue fursa hii, yote tunayoyazungumza yameweza kufanyika ndani ya kipindi cha miaka mitatu, miaka minne ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wetu kwa wana Mafia, tulikamilishe daraja letu hili, tulitunze daraja letu hili, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi ahadi yetu kwake ni kuhakikisha kwamba tutakwenda kuitunza miundombinu hii tuweze kuitumia katika kizazi hiki, lakini vile vile iweze kufaidisha vizazi vijavyo. Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru, asanteni sana na Mungu.